Sisi lengo letu ni kwamba kutoa hamasa kwanza, sawa? Na tunasema kwamba katika sheria yetu ya mazingira ina vifungu mbalimbali vya adhabu, lakini jambo hili limekuja tofauti. Jambo hili limekuja katika swala zima la elimu na kutoa hamasa. Halikuweka katika kifungu cha sheria kwamba mtu asipate atachukua, hapana. Tumeweka katika swala zima component kubwa ya elimu na hamasa. Lengo letu ni kwamba watu wahamasike zaidi uende katika matumizi ya nishati safi ya kupikia. Ndio maana niseme kwamba nashukuru sana kwa sababu utekelezaji wake umeenda vizuri sana. Hakuna mtu aliyotegemea. Kwa mfano taasisi za elimu zile karibuni vyuo vya wananchi karibuni 54 51 vyote wamejiunga, sio jambo la kutegemea. Vyuo mfano vile vya ufundi unaona sio kutegemea. Kwa hiyo unaona kwamba ni jambo kubwa, na hili inaonekana kwamba Watanzania wanaelimika tu, ukiwaambia kitu wanaelimika. Na mara nyingi sana tunasema kwamba uzuri wa utekelezaji wa maelekezo bila shuruti una raha yake. Kwa hiyo hili tutaendelea kulifanyia kazi vizuri, na nina imani watu wote watahakikisha kwamba tunafanya vizuri. Swali la pili nadhani umesema wale mtu mmoja mmoja
Ndiyo, yaani hao ambao umesema kwamba hawakuguswa.
mpango ukoje? Ndio maana tumesema hili jambo tumelenga katika taasisi. Katika jambo hili tumetoa hamasa kubwa sana. Na nishukuru sana makampuni ya gesi sasa hivi. Wamefanya hamasa kubwa ya kuzifikia hizi kaya ndogo ndogo za Watanzania. Tukumbuke mwaka jana kupitia taasisi yetu ya bunge, kila mbunge mmoja alipewa zaidi ya mitungi 200 kupeleka jimboni kwake. Lakini sio hivyo, tunaona makampuni ya gesi, Taifa Gesi, Oryx na wengine wanavyofanya kazi kubwa ya kupeleka mitungi katika jamii. Leo hii ukiona kwamba kwa kiwango kikubwa swala la hamasa hasa kwa watu mmoja mmoja, kwa kweli tupende tuishukuru sana taasisi zetu hasa za makampuni yetu ya gesi yanayofanya kazi hapa nchini, yamekuwa yakitoa hamasa sana ya kusaidia. Tena mitungi hii inatolewa bure, kwa lengo ni kwamba wao wanapeleka mitungi mradi wapate wateja vizuri zaidi, watapouza baadaye sasa maanake mauzo yataongezeka. Kwa hiyo hii yote ni kampeni kubwa ya nishati safi ya kupikia, imani yangu kubwa. Na tujue kwamba mwaka huu tulipokuwa katika ile COP28 mwaka jana, Mheshimiwa Rais jambo hili alilizindua kiAfrika kwamba nchi za Afrika zinapaswa kwenda katika nishati safi, hasa kumlinda mama na watoto wa kike ambao muda mwingi wao wanakuwa jikoni. Kwa hiyo hili jambo imani yetu itaendelea vizuri, na nizidi tena kuiomba makampuni ya gesi ile juhudi wanayoifanya ya kusaidia upelekaji wa mitungi kwa jamii waendelee kuifanya. Lakini juhudi wanayofanya kwa kampuni hii sasa hivi mengine yameamua inaenda katika taasisi wanafanya installation ya mfumo mzima, alafu yule mtu atakuwa wanakatana taratibu wakati ananunua gesi. Hii ni jambo jema. Kwa hiyo tuwahamasishe haya makampuni ya gesi yaendelee na utaratibu huu ambao ni utaratibu mzuri, utasaidia ndani ya kipindi kifupi tutajikuta Tanzania kwa ujumla wake tunahama kwa kiwango kikubwa kutoka matumizi ya kuni na mkaa kwenda katika nishati safi ya kupikia.